Shalom. Kwa wewe ambao unapenda kujifunza fasili za ndoto, basi ingia kwenye YouTube channel yangu, tafuta Nabii wa Ndoto. Utaona masomo mengi ya ndoto nimeupload yako hapo, utaweza kujifunza na utapata maarifa zaidi. Namba ya simu ambayo unaiona hapo chini ni ya kwangu, unaweza ukanitafuta kupitia hiyo. Unahitaji msaada wa maombi, maombezi na namna ya kujifunza neno la Mungu pia unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo ya simu. Nahitaji nielezee ndoto ya kuota unafanya mapenzi ya jinsia moja au kinyume na maumbile. Kwa jina lingine inafahamika kama usagaji. Unapoota ndoto hii, ndoto hii sio nzuri hata kidogo. Ndoto hii ina matokeo na ina madhara makubwa kwenye maisha ya mtu. Maana njozi hii inakuwa imebeba vitu vikuu vitatu ambavyo vinaweza kutokea kwenye maisha ya mtu aliyeota au uliyemwotea. Cha kwanza kabisa, njozi hii unapoota inakusaidia kuelewa juu ya maagano ya ndoa za kishetani ambazo njozi hizi huwa husababishwa na jini. Jini anaitwa Waidati, ambaye yeye kazi yake huwa anasababisha mtu kubadilika tabia. Kwa utajikuta automatic baada ya kuota njozi hii utajikuta unajiungamanisha kwenye madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kijini, ambayo utakuwa unakontroliwa, unakuwa chini ya utawala wa kijini ambao utakuwa unatumikishwa. Kwa ufahamu wako utaanza kubadilika mwilini, tabia zako, ulikuwa ni mtu tu uko vizuri, unajiheshimu, lakini baada ya kuota njozi hii unajikuta moja kwa moja unaingia kwenye mambo mabaya. Kwa mfano, unaweza ukajikuta unaanza kuvaa heleni mwanamume, unaweza ukajikuta unaanza kuvaa vikuku mwanamume. Kwa hiyo unajikuta unaanza kujichubua, unajikuta yani kuna vitu ambavyo mwanamume hastahili kufanya, lakini atajikuta anaanza kufanya, na kuna vitu ambavyo mwanamke hastahili kufanya, atakuta anaanza kufanya, kwa sababu ni roho kamili inakuwa imekusudia kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kabla haijaingia, Mungu anakujuza kwa njozi hii, unaota ukiwa unafanya mapenzi na jinsia moja. Lakini pia namba mbili, ndoto hii huelezea juu ya shida ambayo itamsumbua mtu kwenye mahusiano yake. Pindi mtu anapoota njozi hii, basi anaweza akaolewa, anaweza asiolewe kabisa, au kama yuko kwenye ndoa, basi ndoa yake inaweza ikavunjika. Na ni uhalisia kabisa, mtu yeyote anayeota njozi hii huwa hawezi kudumu kwenye ndoa yake, hawezi kudumu kwenye mahusiano. Mahusiano kwa namna yote lazima yaharibike. Kitu cha tatu na kikuu cha mwisho, unapoota ndoto hii huwa ni kielelezo cha uangamivu, kutawaliwa na laana kupita kwenye moto, kwa mfano magonjwa mbalimbali. Kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsia moja, na hawa wakaenda kufuata mambo yao ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kwa hiyo unaweza ukaota tu hiyo ndoto alafu ukajikuta unaanza kupita kwenye moto wa magonjwa, wa laana, kukataliwa, kuchukiwa bila sababu, magonjwa yasiyopona, magonjwa ya laana kama vile HIV, kama vile magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya ngono. Kwa unakuta ndoto hii imebeba vitu vitatu, na hivi vitu vitatu vinaweza vikaleta matokeo baada ya kuiota njozi hii. Nini kifanyike? Kinachostahili ni kwamba unapoota njozi hii, maadam nimesha kufasilia vizuri, ingia kukataa roho ya laana juu ya maisha yako. Yamkini unatembea na laana ya kutamkiwa, laana ya kurithi, laana kutoka kwa miungu. Kwa unaanza kuikataa ile roho ya laana juu ya maisha yako na uweze kujisimamia, kwa sababu usipoomba, yamkini muda umeota ndo jini huyo anaitwa Waidadat anaweza kando anaingia kwako ili aanze kukuoa.
Watu wengi wanafahamu kwamba ukiota hivyo yamkini ni mambo ya wanaita popo bawa, lakini hapa kwa ulimwengu huu wa njozi na watu waliosomea elimu pia ya mambo ya majini na vitu vingine, ni aina ya jini tu ambaye anaweza akaendelea kufunga maisha ya mtu. Na jini huyu basi ukiingia kwenye maombi vizuri, yeye anaachia maisha yako na maisha yako yanakuwa huru. Naomba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Pia chukua hiyo namba ya simu. Kama kuna kitu unahitaji kuelezewa zaidi, basi unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo ya simu. Na kitu kingine, ukiwa unahitaji msaada wa maombi na maombezi kwa jambo lililo gumu, lililo nje ya uwezo wako, basi unaweza ukanitafuta. Kwa Mungu yote yanawezekana.